Leo azma yetu ni kwenda robo fainali. Azma yetu ni kwenda, tutaqualify hapa hapa kwa Mkapa. Nishukuru sana wizara kwa kazi kubwa mnayofanya. Leo tumecheza kwenye uwanja huu ambao serikali kupitia wizara imeuweka katika hadhi nzuri. Tunawashukuru sana na tufikishieni salamu kwa Mheshimiwa Rais. Hawezi kutengeneza infrastructure nzuri alafu tukakosa matokeo. Tutashinda kila mechi. Niwapongeze wachezaji wetu wanaowakilishwa na assistant captain Dickson Job, Mudathir Yahya, kwa niaba ya wachezaji wote, nao wamepokea mzigo wao hapa hapa.
Na msikilizaji na mtazamaji wa Pox Media, hiyo ni sauti na muonekano wa maongezi ambayo aliyafanya mara ya mwisho pale uwanja wa Benjamin Mkapa, rais wa Young Africans, ambapo alisema kwamba watapata ushindi ama watafuzu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa dhidi ya mechi yao ya mwisho na MC Alger. Na ameahidi kama ambavyo umesikia kwamba wanakwenda kule kwa Al Hilal ambapo uwanja wao sasa wanaotumia kule Mauritania ndo kama uwanja wao wa nyumbani. Hivyo Young Africans wana matumaini makubwa sana ya kwenda kupata ushindi huko ugenini, na sisi kama Watanzania tunatazamia timu zote ziweze kufuzu ili tuweze kuendelea kupata nafasi ya kushiriki timu nne katika ngazi za kimataifa. Na tumepata taarifa hapa kwamba Clatous Chota Chama, kiungo mshambuliaji wa Young Africans huyu, kiungo bora kabisa ambaye anasifika kwa kutoa assist nzuri safi kabisa, tayari amekwisha kuanza mazoezi na kama ambavyo tumeweza kumshuhudia katika mitandao ya kijamii, Clatous Chota Chama anaonekana sasa ameimarika na mazoezi anaendelea nayo. Lakini pia haijaishia hapo tu, pia kwa Maxi Mpia Nzengeli naye anaonekana yuko tayari kwa ajili ya mazoezi zaidi na kujiandaa na mchezo ama michezo inayofuata. Na Young Africans ipo kwenye group stage ya klabu bingwa ikiwa na alama 4 mpaka sasa tunavyozungumza, na bado inaendelea kupigania alama kwa ajili ya kufuzu.
Ambapo sasa.
Italazimika kushinda michezo yake yote miwili ambayo imesalia katika kundi lake. Ikumbuka kundi hilo Al Hilali anaongoza kundi hilo akiwa na alama 10, lakini wa pili ni MC Alger ambaye mara ya mwisho tunakumbuka alipata sare katika uwanja wa Al Hilali pale dhidi ya Al Hilali toka kwa sare ya mabao 1-1. Lakini pia Young Africans ni nafasi ya tatu kwa alama zake 4, bila kusahau TP Englebert Mazembe ambaye anashika nafasi ya 4 akiwa na alama zake 2. Ikumbukwe katika kundi hili Al Hilali peke yake ndio ambao wamepata uhakika wa kucheza robo fainali, lakini kwa hawa waliosalia watatu ikiwemo Young Africans bado kila mtu ana nafasi. Hivyo Young Africans ili ajihakikishie anahitajika kushinda mechi zake 2 za mwisho bila kujali wapinzani wanafanya kitu gani. Na hapo atakuwa amejihakikishia nafasi nzuri na kubwa ya kufuzu katika hatua ya robo fainali. Na mimi na wewe hatujui nini kitajiri baada ya makundi, na tuombee heri timu zetu zote ziweze kucheza robo fainali ili tuendelee kuwa na mwendelezo mzuri wa kupata timu 4 katika ngazi za kimataifa. Mimi sina la ziada. Jina langu ni Shadrack Samuel. Usiache kabisa kusubscribe channel hii ya Pox Media ambapo inakuletea michezo karibu sana.
Kila kukicha, kila siku.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare Pox Media.